Mtazamaji wa MbeyaYetuOnlineTV, bado tunavinjari katika viunga vya hospitali kubwa ya kisasa iliyopo katika ukanda wa nyanda za juu kusini, hospitali ya rufaa ya kanda Mbeya. Hapa tunakutana na wataalam na madaktari bingwa magonjwa mbalimbali ya binadamu wanaohudumia katika hospitali hii inayotoa huduma katika mikoa 7 ya Mbeya, Iringa, Rukwa, Ruvuma, Katavi, Njombe na Songwe. Katika makala iliyopita tumekuwa na daktari bingwa magonjwa ya koo, pua na sikio ambaye ametueleza mengi yahusuyo tatizo la sikio na namna ya kujikinga na madhara yanayoweza kusababisha kupoteza usikivu. Leo hii tunaangazia tatizo la mdomo sungura ambalo linaelezwa kuwa kati ya watoto 100,000 wanaozaliwa nchini, kati yao watoto 17 huzaliwa na tatizo la mdomo sungura. Hii ni kwa mujibu wa utafiti wa kitabibu uliofanywa nchini Tanzania takriban miaka 15 iliyopita, mwaka 2005. Aidha, inakadiriwa kuwa katika kila watoto 7,000 wanaozaliwa kote duniani, mtoto mmoja huzaliwa na tatizo hili la mdomo sungura. Asilimia kubwa ya wanaokutwa na tatizo hili ni wale wanaotoka katika familia za kawaida. Daktari Omar Suleimani Matola ni mtaalamu wa upasuaji wa mdomo sungura katika hospitali ya rufaa ya Kanda Mbeya.
Kwa majina naitwa Dr. Omari Selemani Matola, ni mtumishi wa Wizara ya Afya. Kituo changu cha kazi ni katika chuo cha maganga wasaidizi kilichopo Mbeya, na pia nafanya kazi na hospitali ya rufaa hasa hasa katika swala la kuwafanyia upasuaji watoto ambao wanazaliwa na matatizo ya mdomo sungura. Mdomo sungura ni nini? Mdomo sungura ni ile hali ya mtoto kuzaliwa akiwa aidha mdomo wake wa juu au wa chini haujaungana, yani kuna gap kati ya lip, tunasema lips, kwenye lips kunakuwa na uwazi, tunasema ndo mdomo sungura. Vile vile kwa watoto wengine wanazaliwa sehemu yao ya juu ya mdomo kwa ndani inakuwa vile vile wazi, hiyo tunaita cleft palate. Hii huduma ilikuwa imeanza hapa muda mrefu, tulikuwa tunafanya muda mrefu, lakini katika miaka hii miwili mitatu tumefanya kwa staili tofauti kidogo, kwa maana siku za nyuma walikuwa wanafanya wazazi wanajigharamia katika hiyo huduma, lakini katika hizi siku za karibuni huduma ilikuwa tunaitoa hapa bure bure, kwa maana kwamba kuna wafadhili ambao wanawezesha hiyo huduma itolewe bure na hospitali.
Je, ni nini sababu za tatizo hili katika jamii? Daktari Omar Suleimani Matola anafafanua.
Hili tatizo mara nyingi, tafiti nyingi zilizofanywa zinaonyesha kwamba tatizo hili linasababishwa na vinasaba. Vinasaba kwa maana ni genetic. Ni genetics, yani kwamba kama tatizo hilo liko kwenye familia, kuna uwezekano mtoto akizaliwa kwenye hiyo familia akawa na hilo tatizo. Tafiti ambazo ndo zinaonyesha, lakini vile vile kuna vitu ambavyo vinaweza vikaongezea kutokea kwa hilo tatizo wakati wa mama akiwa mjamzito kama atavifanya, tunasema risk factors. Vitu kama hivi, vitu vyenyewe ni kama uvutaji wa sigara, especially zile wiki tatu za mwanzo, miezi mitatu ya mwanzo ya ujauzito, unywaji pombe, vile vile kama mama mjamzito atakuwa mnene sana, tunasema obese, vile vile inaweza ikasababisha mtoto kuzaliwa akiwa na hilo tatizo. Kuna fakta nyingine kama za lishe wakati wa ujauzito, na baadhi ya dawa ambazo mama akiwa mjamzito especially miezi mitatu ya mwanzo akitumia inaweza kusababisha mtoto akapata hili tatizo. Kwa hiyo kwa Tanzania tatizo hili lipo na ni kubwa, kwa maana tafiti iliyofanyika 2005 inaonyesha kwamba katika kila watoto 100,000 watoto 17 wanazaliwa wakiwa na hili tatizo. Kwa hiyo unaweza kaona ukubwa wa tatizo na population yetu ilivyo. Na mara nyingi hili tatizo kwa upande wetu huku tunapata wagonjwa ambao wengi wao wanatoka kwenye familia za kawaida sana. Yaani tunasema kawaida, familia maskini. Lishe inachangia sana kwa wagonjwa ambao tunawapata huku. Licha hizo sababu zingine ambazo nimezitaja. Rufaa tumekuwa tunafanya hizi operation kuwarudisha watoto katika muonekano wa kawaida. Nini nia na mazumuni ya operation hizi? Kuhakikisha kwamba hao watoto wanakuwa kama watoto wengine, yaani kuwarudisha muonekano wao wa kawaida, kwa sababu ukiwa na hili tatizo kunakuwa na matatizo mengi unayopata. Kwa mfano, mtoto atashindwa kunyonya, kama mdomo atakuwa na mdomo sungura atashindwa kunyonya.
Kwa hiyo hata afya yake itatetereka, na mara akiwa na tatizo lile la ndani, mdomo wa juu, kusema wakati mwingine kwa mdomo wa juu kwa ndani haujaunga, na kunakuwa na matatizo mengi, licha ya kushindwa kunyonya au kula, anapata maambukizi mara kwa mara, hasa ya tunasema sehemu ya kati ya sikio, middle ear infection huwa anapata, na vile vile ina interfere hata kwenye kuongea, mtu anashindwa kuongea vizuri akaeleweka. Kwa hiyo nia na madhumuni ya hii program kuhakikisha matatizo yote hayo yanaondolewa na hao watoto wawe kama watoto wengine katika jamii.
Programu hii ya upasuaji kwa watoto wa mdomo sungura katika hospitali ya rufaa kanda Mbeya imeanza lini? Daktari Omar Suleimani Matola anaeleza, ikiwa ni pamoja na takwimu za watoto ambao wamefanyiwa upasuaji katika hospitali hii.
Tulianza 2016 tukastop kidogo kwa sababu tulikuwa tunapitia kwa mtu kwa NGO nyingine ndani ya nchi. Yaani yeye anahusiana na Smile Train, alafu Smile wanampa fungu, yeye ndo anatulipa sisi. Lakini baadaye tukastop kuanzia mwaka jana, mwaka 2018 tukastop. Mwaka jana mwishoni sasa hivi tunakwenda nao direct, sisi wenyewe wanatupa fungu sisi wenyewe na tunalifanyia kazi. Kwa hiyo toka 2016 hapo katikati tukasimama kutokana na kama sababu nilizozieleza, lakini kuanzia mwaka jana mwishoni Novemba na I think au Oktoba tumeanza tena. Kwa hiyo sasa hivi moja kwa moja wale wafadhili tunawasiliana nao sisi moja kwa moja kama rufaa. Takwimu ambazo tunazo mpaka sasa hivi watoto ambao tumeshawafanyia, by then tumefanya, tulikuwa tuna database, tulikuwa tunatumia makaratasi, lakini ambao kwenye database kuna watoto kama 75 ambao tumeshawafanyia saizi, lakini zaidi yao kwa sababu hao ndo naweza nikakuonyesha kwenye database yetu. Lakini siku za nyuma tulikuwa tunatumia makaratasi, kwa hiyo tunashindwa kutunza kumbukumbu. Na kwa sisi hapa tunapokea watoto kutoka sehemu yoyote, licha ya kwamba nyanda za juu, lakini hata akitoka Morogoro akija tunapokea, akitoka Dodoma tunapokea. Inategemea habari amezipataje na wepesi wa kufika hapa unakuwa.
Mazingira na hali duni za umaskini kwa wananchi wanaokumbwa na tatizo hili kulingana na hali zao umezingatiwa. Daktari Omar Suleimani Matola anaelezea namna ambavyo utaratibu wa kufanyiwa upasuaji watoto wenye tatizo la mdomo sungura bila gharama unafanyika. Hii ni kwa msaada wa shirika lisilo la kiserikali la Kimarekani la Smile Train kwa ushirikiano wa hospitali ya rufaa ya kanda Mbeya.
Hii huduma kama nilivyosema hapo awali ni bure, na tunafikiria sasa hivi kwenda mbali zaidi, tuweze kutoa hata nauli ya kuja mama na kurudi, kwa sababu kama nilivyosema hapo awali wagonjwa wengi tunawapata ni watu ambao wanatoka familia maskini, mwingine hata kusafiri kutoka Mpanda kufika hapa inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo tunaendelea kuongea na wafadhili wetu, iko kwenye program ya hii kuanzia hii budget ya Juni, watatupa hiyo budget kwamba tuweze kuwapa hata nauli ya kwenda na kurudi na hata kuwanunulia nguo. Sometimes anakuja mtoto na nguo, yani program inakuwa pana zaidi, tunapata kutoka kwa wafadhili. Kuna shirika moja la Kimarekani linaitwa Smile Train, ndio wanafadhili hii program.
Daktari Omar Suleimani Matola amebainisha kuwa mara nyingi tatizo hili huwakumba watoto wadogo, lakini pia wapo ambao hufikia umri mkubwa.
Watu wazima wakitokea tunawafanyia. Tunawafanyia. Of course wale wafadhili wenyewe wamefocus kwa mtoto, kwa maana huyu mtoto atibiwe akiwa mtoto, ili akifika utu uzima aendelee. Sasa kuna wengine nafikiri huduma wa kupata au kutokujua, wakija watu wazima tunawafanyia. Na bado donors wanaendelea wanalipa. Mmoja kutoka huko Busokelo. Mmoja toka nimeanza nimepata mmoja. Mtu mzima mwenye alikuwa na miaka 17 yule mtoto. Kutoka Sumbawanga anapatikana, Mpanda anapatikana, wanakuja kupata hii huduma. Songea nimeshapata watoto kama wawili. Songea toka nianze nakumbuka watoto wawili kutoka Songea nimeshapata. Kwa hiyo wanatoka sehemu tofauti tofauti katika ile eneo. Mara nyingi kupona inachukua 2 weeks. 2 weeks, lakini tukifanya operation leo, kesho mgonjwa tunamdischarge after 2 weeks, baada ya wiki mbili tunaambia aje kufanya follow up, baadaye tunakwenda mwezi mwezi ndani ya miezi mitatu, mwezi mwezi, baadaye hapo tunaachana naye. Utaratibu ambao wa kufanya watoto hizo operation sio tu akizaliwa leo kesho anakuja kufanyia operation, no. Kwa mfano mdomo sungula ni miezi 3, na vile vile lazima awe na at least afike kilo 5 na kwenda juu. Chini hapo na HB angalau ifike Kwenye 10, yani damu, wingi wa damu. Kwa hiyo hizo mama akiwa akimleta mtoto mdogo hapa, tunachofanya tuna manesi wetu ampelekwa training na huyu mfadhili wetu, jinsi gani atawafundisha jinsi gani ya kumlisha chakula ili siku ikifikia asije akaletwa akawa na uzito mdogo. Kwa hiyo tuna nesi wetu wawili hapa, kwa wawili, Meta nako yupo mmoja. Akipatikana mtoto tunampeleka au tunamuita nesi, anampa hiyo elimu jinsi gani ya kumlisha ili ikifikia wakati sasa wa kufanyia operation aweze kumiti hizo criteria. Na kuhusu mdomo wa ndani uliochanika ndani, mwaka mmoja. Wangu hili tatizo ni tatizo la kuzaliwa nalo, na kama sababu nilizozieleza hapo awali kwamba watoto wakipatikana namna hiyo ni watoto tu wa kawaida, kama vile unavyozaa mtoto akawa na vidole 6, sawa eh? Yaani ni tatizo la kuzaliwa ambalo lipo na bahati nzuri linatibika.
Ili kuepuka kukosa huduma hii kwa watu wenye tatizo hili la mdomo sungura, Daktari Omari Selemani Matola anazitaja hospitali nyingine nchini zinazotoa huduma hii, ambapo pia ametoa wito kwa wananchi kutumia fursa hii ya kujipatia matibabu ya bure ya mdomo sungura kwa watoto waliopo katika mikoa ya kanda ya nyanda za juu kusini.
Dar es Salaam wanafanya, CCBRT wanafanya, hata kuna hospitali iko Dodoma nafikiri inaitwa Shaidom, wameanza hiyo program. Arusha kuna hospitali moja iko Arusha pale Siriani wanafanya, Bugando wanafanya, na hata hospitali ya mkoa wa Dodoma, hospitali ya rufaa Dodoma inafanyika kwa sasa hivi. Kwa hiyo wito wangu kwamba watu wasiweke watoto ndani, waje hospitali ya rufaa au waende hospitali hizo ambazo nimezitaja hapo awali kwamba huduma hii inatolewa tena ni bure, ni bure. Kuna hospitali zingine wameshafikia huko kwamba wanaweza kumtumia mpaka nauli. Sisi tunakwenda kuanza mwaka huu kwamba hata kama hana nauli, kazi yake ni kuchukua namba ya simu, kupiga, tukiconfirm, tukithibitisha kupitia kwa kiongozi wake wa mtaa au kijiji, tunamtumia nauli. Pia napenda kutoa wito kwamba matibabu haya yanapatikana katika hospitali ya rufaa ya kanda Mbeya, tena bure na utayapata kwa wakati. Haina haja ya kusafiri kutoka nyanda za juu kwenda mpaka Dar es Salaam, kwenda wapi kwenda wapi. Yanapatikana hapa hospitalini kwetu bure, tena na kwa wakati. Tunaposema bure, kuanzia anapoingia mapokezi mpaka anapofika kliniki kufanyiwa evaluation, mpaka odini, mpaka anapokwenda theater.
Tamati ya makala hii ndio mwanzo wa makala nyingine nyingi za afya zinazoendelea kukujia kutoka hapa hapa katika hospitali ya rufaa ya kanda Mbeya. Shukrani za dhati ziuendee uongozi mzima wa hospitali ya rufaa ya kanda Mbeya. Kwa niaba ya crew nzima ya mtandao wa MbeyaYetuOnlineTV, wenzangu ni mpiga picha mkuu Joseph Mwesango, mwongozaji Ezekiel Kamanga, ni mimi Rashid Mkwinda.